Fullback wa kulia. Msimu huu tena tumeona fullback mwingine wa kulia. Naomba komenti zako kwenye hilo.
Kwa mimi naweza kukwambia hivi, ukiona hivyo kwamba aliyekuwa ni bora zaidi, na ndio maana sasa hivi natafuta changamoto nyingine zaidi ya kwenda nje na sio kitu kingine.
Shomari, angalia kamera.
Umetisha. Mimi sio mnafiki mwanangu.
Nimetosheleza?
Umetisha. Safi sana.
Eh?
Unataka kutoka nje ya Tanzania au?
Kwa hiyo ina maana
Nahitaji kutoka nje ya Tanzania kwa sababu nataka kuwapa nafasi wachezaji wengine kama wakina Duchu hao waliosajiliwa ili waweze nao kuonekana, kwa sababu mimi naona Tanzania sasa imetosha.
Hauna mpinzani.
Naona imetosha kwangu mimi.
okay, unamzungumziaje Duchu?
Duchu, mchezaji yote anayefika anayekuja Simba ni mchezaji mzuri, na mimi namzungumzia kwamba ni mchezaji mzuri na nimeona akicheza vizuri katika mechi zote, na ni mchezaji ambaye mimi mwenyewe navutiwa naye.
Okay,
Shomari, umeshakuwa na uzoefu wa Simba Day, pengine matamasha kama haya ya Simba Day, kama wachezaji, wewe kama mchezaji unaona yanaongeza nini kuanza kwa mwanzo wa msimu na hata mwisho wake?
Huwa yanatuleta pamoja kwa wachezaji, wanachama na mashabiki wote. Hilo ndo kubwa ambalo mimi naliona katika Simba Day zote. Kwa hiyo kikubwa katika Simba Day ni kupata ushindi ili ule umoja wetu uweze kuendelea kuanzia mwanzo wa ligi mpaka mwisho wa ligi.
Watu tarajie nini kwenye Simba Day?
Atarajie ushindi kama kawaida yetu na mpira mzuri.
Hali yako iko vipi?
Mimi niko vizuri kama unavyoniona na mazoezi kama leo nimefanya na nimemaliza, niko vizuri.
Kwa hiyo kwenye Simba Day utakuwepo?
Simba Day kwa nini nikose? Utambulisho utanipita.
Ushawahi kwenda nje mara ya kwanza. Kuna tofauti gani ya kipindi kile na kipindi hichi yani? Na kile ambacho kilichokurudisha nyumbani kipindi kile ushakifanyia kazi kiasi kwamba unaenda kipindi hiki unaamua kutaka kwenda nje.
Kipindi kile nilienda, lakini naweza kusema kwamba Mwenyezi Mungu hakupenda ndio maana nikarudi, lakini mimi mwenyewe nilisoma ni matatizo gani niliokuwa nayo, na sasa hivi najiona kwamba nimetosheleza kwenda kutafuta changamoto kwa watu, sio katika nchi yangu.
Ni nje ili bara la Afrika au ni humu humu ndani?
Yaani iwe bara la Afrika iwe Ulaya, kokote naona ni changamoto ambayo mimi naenda kuitafuta.
Kwa hiyo unakiri kwamba ulikuwa na mapungufu mwanzoni?
Nini?
Nakiri nilikuwa na mapungufu mwanzoni.
Unahisi alikuwa ni mapungufu gani?
Hilo ni langu mimi mwenyewe binafsi, kwa sababu naweza nikakwambia labda ni kwa sprint mpaka mwisho, huwezi kunielewa.
Okay, Shomari, wachezaji wapya wamesajiliwa na mmeweza kujiunga nao kwenye kikosi kufanya mazoezi. Kiujumla muunganiko wa wachezaji wageni unauona vipi?
Muunganiko mzuri. Kwanza mimi nawakaribisha wajue hii ni Simba. Simba ni timu ya watu na watu ndo wanaiendesha hii timu. Kwa hiyo mimi nachowaomba au sisi wenyewe tunatakiwa tuwape support ili waweze kukionyesha kitu kile ambacho wamekionyesha huko mpaka viongozi wamependezeshewa kuwasajili. Kwa hiyo hicho ndo kikubwa.
Shomari, mara kwa mara umekuwa ukipata injury nje kwa muda mrefu, miezi 2 mpaka 3, lakini last season haikutokea hiyo. Ni kuna special daktari ulimpata ametibu ile gonjwa ambayo ilikuwa inakusumbua mara kwa mara, injury ambayo ulikuwa unaipata imeondoka moja kwa moja.
Kwanza mimi niseme kwamba sikuwa napata injury ya moja, nilikuwa napata injury tofauti, lakini naweza kusema inshallah hakitaweza kutokea tena kwa sababu Mwenyezi Mungu ananilinda.
Wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao ni vipenzi wa mashabiki wa Simba. Neno lako kuondoka nje ya nchi, uone kama utaleta huzuni kwenye nyuso zao?
Hapana, hapana, wao wenyewe wanapenda nitoke niende nikatafute changamoto nyingine. Na najua Simba ndio sehemu pekee ambayo inatoa watu wanaokwenda nje. Kwa hiyo na imani mimi kufanya vizuri kwangu mimi msimu huu ni njia pekee ambayo itanipeleka ambako mimi napopataka.
Una surprise gani kuelekea kwenye Simba Day kwa mashabiki?
Surprise mimi ninazo nyingi na siku zote siwezi kusema kwamba naenda kukifanya kitu fulani, huwa tu uwanjani automatically huwa vinakuja. Mimi ni kama kinyonga tu.
Kwenye nafasi unayocheza unaweza kututajia beki wa kulia wa muda wote ambao ulikuwa unamuona kawa ni role model wako?
Kwa Tanzania, kwa Ulaya, kwa wapi?
Mention kote ulikotaja huko.
Wapo wengi ambao mimi nawafuatilia, hata ukiangalia simu yangu wapo ambao nawaiga vitu vyao. Lakini Moja kwa moja ni Daniel Alves.
Yule kutokea Morogoro ni kati ya mkoa ambao unazalisha vipaji vingi sana. Kibwana Shomari ambaye ametoka Morogoro jiunga na Yanga. Unamuona wapi kesho yake?
Kijana kama yule siwezi kusema. Kwa hiyo kikubwa nachomwombea Mungu mwezeshe, ampe nguvu, ampe kujiamini ili aweze kufanya kile ambacho alichokuwa anakifanya Mtibwa, kwa sababu ni mtu mmoja ambaye huwa mimi nawasiliana naye sana na namwambia hicho kila siku. Kwa hiyo na imani yale niliyomwambia ataenda kuyafanyia kazi.
Shukrani.